Unajua Lina, mimi nina mawazo sana. Hivi ni kweli au unanidanganya tu?
Kwa masikio yangu nimemuona Zizi. Yaani hapa hadi sielewi.
Ah, kweli huu mwaka wa taabu. Yaani hapa ninapokuambia huku tumboni, utumboni unacheza viduku tu.
Ila Sefu, namchukia sana Zizi. Maana ameleta balaa. Yaani Boko anazijua akili zake mwenyewe.
Ila Lina, kuna kitu mimi sikielewi. Hivi ilikuwaje mpaka kuolewa na Boko jamani?
Sefu, ni story ndefu.
Ilikuwa hivi.
Sefu, usilete masiara.
Oya Ashi. Feti akianza kuja mwanangu itabidi unipe space. Kwa sababu sina mjua yule demu alivyokuwa ananongwa.
Ah, poa, usijali mzee wangu. Mwenyewe nafurahi kwa hii company ambayo unanipa. Kwa akija mimi nitajiongeza tu.
Yaani mimi sielewi mwanangu. Yaani ujio wa Zena mimi unakuwa unaninyima amani sana. Kwa sababu yaani mimi moyo wangu haumuhitaji kabisa Feti.
Zeni, nisikilize mzee wangu. Wewe piga moyo konde. Usijaribu kujiingiza kwenye haya mavita haya. Yatakupotezea focus.
Sawa. Mtajaribu ila. Sawa. Mtajaribu.
Yaani sitaki hata kuamini. Hivi naota au yaani nilivyokumisi.
Shogangu hata wote. Yaani hapo unavyoniona ni mimi Zena shoga yako. Na nimerudi ya mazima.
We, yaani nimekumisi BFF. Yaani mpaka naumwa. Tuachane nayo. Haya, vipi ile simu? Ni ya ukweli au?
Shogangu ni kweli. Mimi hapa unavyoniona ni mama Kijacho na nina mimba ya Ali. Na unavyoniona nimerudi kwa Ali, nimerudisha majeshi shosti.
We, usiniambie shoga yangu. Kwa Ali amekubali.
Anaanzaje kukataa kwa mfano? Yaani anaanzaje? Zizi, unajua mimi ni Zena?
I know kama wewe ni Zena shoga yangu. Lakini vipi kuhusu Feti kwanza?
Yaani Feti shogangu aniachi kabisa. Yaani maana yake sijali kabisa kuhusu huyo mtu. Yaani hata nikimuona hapo, hata sijui namuonaje, yaani sielewi.
Usiseme hivyo BFF. Kumbuka Feti alikupa msamaha, akakutoa kule, sasa hivi uko free.
Ai. Yaani itampa vishindo hivyo Zizi, hataamini.
9 10 yote. Nakuomba tu shoga yangu, usirudi tena kule.
Yaani huo muda hata sina Zizi. Japo tu kuna mtu ninamuona bado yupo rohoni mwangu.
Haya. Ni nani tena huyo shoga yangu?
Asante.
Jamani baby, mbona mimi nilienjoy tu. I miss you too baby. Oh, wow. Nakupenda pia.
Alafu Feti. Unafanya upuuzi gani ofisini kwangu? Unaongea na mwanaume mbele yangu? Huh? You out of your mind, huh? Na unafanya toka hapo bwana. Nenda huko bwana, unanipotezea muda.
Ai bwana, njoo hapa. Sasa ndoko unaenda wapi?
Nikajua Boko kaja.
We kweli zinaruka. Sasa mlango si huu hapa na wewe.
Nimechanganyikiwa, sina hata amani mwenzako hapa.
Yaani humo ndani kumewaka. Hey. Fatma kaingia, anaongea na simu na mpenzi wake. Bosi yali kasikia amekiwasha.
Mbona bosi yale ana wivu na Feti wakati yeye anakaa na Zena jamani?
Mimi mwenyewe hicho kimenishangaza. Nikahisi hadi umesikia.
Nisikie wapi wakati wewe ndo pikipiki posta jamani?
Wewe hilo jina mimi silitaki. Sasa hivi patachafuka hapa.
Baby, kaendelee na kazi. Acha na mimi niendelee na kazi. Baadaye tutaongea basi. Lina wewe. Utaniua wewe mtoto. Nimekufa nimeoza mimi. Kaka kaka. Baba. Upo. Baba.
Ali, unajua unapenda kunizalilisha sana. Kwani upoje wewe?
Sorry Fatma. Lakini mbona unaongea na mwanaume mwingine hapa? Eh? Hata Lina alikuwa anakusikia hapa.
Mimi na wewe tulishamalizana jana. Wewe unaishi na Zena, mimi nakaa kwangu. Sasa wivu wa nini hapa?
Uko sahihi Fatma. Lakini kwa sasa hivi moyo wangu unaona umeanza kukupenda upya kabisa.
Na ubaya wangu wote huo Ali. Si ulinipa talaka tatu wewe?
Feti, tafadhali naomba unielewe. Mimi niko na Zena kwa sababu ya mtoto tu, ile mimba yake, lakini hamna kitu kingine.
Ali, kaa lea familia yako. Sitaki unirudishe kule kwenye vile visasi. Naomba uniache kabisa. Yaani hata ukilia huwezi kufuta ukweli. Mimi nipo kwenye mahusiano tayari, naomba usiniingilie.
Mbona kama una mawazo sana bro? Unajua kwa hivyo unajipunguzia siku za kuishi.
Unajua Feti anataka kunipa mtihani sana bro.
Zeni. Unajua mimi unanishangaza kinoma bro. Yaani wewe kila siku Feti, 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 Feti. Feti anajipia gani? Mbona ana speed hivi?
Yaani mimi mwenyewe simuelewi. Yaani hapa nataka nimvishe pete na mahusiano yetu yawe open.
Ah, oya. Sasa vipi kuhusu bosi Ali? Atachukuliaje?
Ali, naomba tufocus na kazi za watu. Hayo mambo mengine ni personal. Tutaongea after kazi.
Lakini Feti, nateseka mwenzako, eh? Kwani usisahau ya nyuma, lakini Feti wangu.
Ali, kuanzia sasa mimi nimeshaanza ukurasa mpya. Na hivi unavyoniona, nimepanga kumwambia baba ukweli wote.
Please Feti, naomba usifanye hivyo, nakuomba my love, please.
Stop Ali. Mimi sio mke wako tena. Nimeshaanza ukurasa mpya. Naomba uwe na heshima na mimi. Boyfriend wangu ananivisha pete soon tu.
Feti. Huyo boyfriend wako ulikuwa naye ni wa saizi kweli huyo? Au ulikuwa naye toka zamani?
Ali, naona hatutoweza kumaliza story hapa. Naomba ufanye kazi. Mimi Feti sio mke wako, mimi ni bosi wako.
Bro, mimi kwenye maisha yangu sijawahi kupelekeshwa na mwanamke. Na yaani kama vipi mimi nitaacha kazi kabisa.
Kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu mimi nahisi kuna wakati kama Feti yuko sahihi vile. Unajua kwa nini?
Kwa nini unasema hivyo?
Zena wewe ulianza naye au vipi? Lakini baadaye akaja kuolewa na Ali. Naona. Sasa wewe kinazuia nini wewe kuwa na Feti?
Unajua Ali anampenda sana Feti. Sana sana sana. Na mimi ninachohisi au ninachoona ni kwamba Ali yupo na Zena kwa sababu Zena ni mjamzito.
Unajua nini Zena? Vita yenu ni ngumu kinoma. Ndio maana mimi naamua niwe king'asti tu nisiendekeze mapenzi kwa sababu da. Yaani ukiangalia drama, huyu kampenda huyu, mara huyu anamchiti huyu na vitu kama hivyo. Yaani kuta unavunjika moyo kwa kwenye mahusiano.
Basi fresh bro. Mimi naona tuwahi tu ofisini kwa sababu muda wenyewe ushaenda. Mimi nahisi hata kuja tuongea baadaye. Lakini mimi sioni kabisa nikifuata matakwa ya Feti.
Haina noma, tuende.
Haya. Kulikoni tena asubuhi asubuhi? Jana nilikwambia shoga yangu usiondoke, usiondoke. Oh, mimi naondoka, mimi naondoka. Ukang'ang'ania, ukanipigisha story we mpaka usiku wa manane. Haya, asubuhi tena umerudi kufuata nini?
Kwa hiyo shoga yangu ushanichoka. Yaani siku moja tu lakini ushanichoka.
Hivi BFF mimi naweza nikakuchoka wewe? Mimi wakuchoka wewe kabisa? Yaani unavyofikiria kwa akili zako haraka haraka na kuchoka kabisa. Na kuchokaje kwanza?
Sema tu mwenyewe kama unavyojua shoga yangu. Mimi mwenzako shoga yako kwenye usingizi siwezi kujishikilia. Yaani naposikia usingizi pale pale natakiwa nikalale.
Sasa leo wewe lala tu, kila kitu nitakufanyia. Yaani nitakupikia, nitakufanyia usafi, nitakuoshea vyombo, yaani wewe lala tu miguu juu. Afu jioni ndo narudi zangu nyumbani.
Ah! Hapo ndo napokupendaga BFF. Yaani unajua kunimaliza, unanichanganya, unanivuruga.
Acha nakaletea ukanga chap chap nianze huo usafi.
We, usiniambie. Hello! Nakuletea.
Ali, kuna kitu hakiko sawa. Yaani utendaji wa kazi sio kama ule wa mwanzo.
Sorry Feti. Yaani akili haiko sawa. Kuna wakati yani naomba unisamehe tu.
Ali, huo ni mradi wa watu, kumbuka. Yaani mwanzo tulifanya vizuri sana tu. Yaani sasa hivi makosa ni mengi. Huoni kama unaweka hii kampuni hatarini?
Mimi nitakuwa makini Feti. Naomba usijali. Sawa, I promise you nitakuwa makini sasa hivi.
Sawa. Inabidi kesho kutwa tuanze kutembelea site tuone kazi ilipofikia.
Lakini Feti, mimi naomba nipe likizo hata siku mbili tu. Nahitaji kupumzika. Kwani unionee huruma wewe?
Tatizo lako Ali, unaweka sana mbele mazoea. Hebu chukulia kama mimi sikuwa mkeo. Au unataka mzee Manu atoe oda ndio ufanye?
Sasa tusifike huko kote Fatma. Sawa? Mimi najitahidi, nitafanya majukumu yangu yote na nitatekeleza kila kitu hapa. Na kuahidi kabisa.
Naomba urekebishe hili. Mimi natakiwa kutuma ripoti.
Sawa. Let me do this.
Makubwa haya. Hadi kwa Beni tena wakuzo wako jamani. Ah, basi ushampenda wewe.
Hivi Sefu, mbona wewe ni mbea sana? Yanakuhusu nini wewe haya?
Kumbe kweli? Ah, umeshindikana wewe Mwalikigego.
Hata ingekuwa Mwalikigugu, mapenzi si yangu au?
Faona unajua unaniumiza roho mwenzako.
Ulitumwa. Sikimbembele chako na shobo tu.
Hili limeniumiza sana.
Sefu, endelea kupiga kelele. Ali na Feti wako hapo ndani. Wewe endelea tu na hizo kelele zako.
Mtume. Sasa mbona hujaniambia jamani?
Mtoto mbaya sana.
Na
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa
Kulikoni BFF, mbona mawazo tele?
Yeye nahangaika kumpigia Beni muda mrefu hapatikani. Alafu nimekuja huku niwe na mazumuni niongee na yeye.
Dada una hatari wewe. Hivi shoga yangu, mbona unapenda kuyatafuta mabaraa? Yaani likiisha hili unalitafuta jingine. Naona sasa hivi sasa unataka kulitafuta jingine, si ndio?
Zizi, nina jambo muhimu sana nataka kuzungumza na yeye.
Kuna msemo anasema wahenga, mwanamke mjinga au mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo BFF, kaa kwa kutulia, tena ujiangalie ujue.
Zizi, umenichoka eh? Yaani naona umenichoka. Aya, sawa, mimi naondoka zangu.
Sijakwambia uondoke, ila nakupa ushauri tu shoga yangu.
Atakayemwambia Ali kwamba mimi nataka kuonana na Beni ni nani? Au ndo ushoga uyoga eh?
Sina huo ushoga uyoga na wala sina roho mbaya kama unavyofikiria wewe. Na siku zote mtu anayekuambia ukweli ni anakupenda. Na mimi nakwambia ukweli shoga yangu, nakupenda. Na kamwe sitoweza kukusaliti BFF wangu.
Basi Zizi, sitaki huo ushauri wako, sawa eh? Wewe niache tu. Yaani uniache.
Wewe kiroba cha mkato, heshimiana. Mazoea ya kuvutana vutana sitaki. Ah, shida nini?
Asha, usiingie humo ndani. Kuna sekeseke hatari.
So mimi inanihusu nini hiyo sekeseke?
Fauna kapatikana huko. Hey, yani na wewe kuingia ndo balaa.
Mtoto mbaya sana wewe. Yaani ukaona haitoshi, umeamua kutembea na Beni kweli?
Mungu wangu. Kumbe kweli.
Na wewe kelele. Napoongea na familia yangu kaa kimya. Yaani ushindwi hata kumpa sumu mwanangu. Hata kama Beni walishaachana, ungelinda heshima ya ndugu yako. Umenifedhehesha sana Fauna.
Ah!
Hebu niambie umenitia nini? Maana unapo kimya tu, alafu na mimi natakiwa nawe kazini sasa hivi.
Zeni, kwa hiyo unataka kunikomoa au? Mbona sikuelewi?
Mimi bado sijakuelewa naongelea kuhusu nini kwani hapa?
Unajizima data, si ndio eh? Nimeona Fatuma ameposti. Kwa hiyo una mahusiano na Fatuma?
Wewe mbona unatoka na Ali na mimi sijakueleza chochote kile.
Kwa hiyo unataka tushindane au?
Zena, nimekuja hapa kwa heshima moja tu na nadhani unaijua. Tafadhali naomba tusizungushane.
Zeni, Fatuma sio mtu mzuri kwako. Na pia nataka kukuchezea tu.
Hiyo michezo mimi ndo naipenda. Na mimi nimekubali kutumika. Wewe nakuhusu nini? Yaani siku nyingine ukiniita basi hiyo ni issue ya mtoto. La sivyo nakuzingua.
Nini kwa inatokea huko nje? Nilikuwa nasikia makelele tu.
Yaani kuna vitu vingine hata ukiongea ni aibu tu. Siamini kwamba ni wewe Fauna.
Jamani, mnanichanganya unajua, mmeniweka njia panda. Nini kinaendelea? What's going on? Fauna.
We Fauna. Si umwambie mwenyewe. Si alikuwa shemeji yako huyo?
Jamani, mimi sipendi kuzungushwa tafadhali. Nielezeni kuna kitu gani kimetokea. I need to know.
Baba yako mkwe alikuwepo hapo, kampiga Fauna kwa kosa la kumgeuka Tina.
Amemgeukaje kivipi sielewi bana.
Ali, huyu Fauna huyu inasemekana amefumaniwa na Beni. Yaani ana mahusiano na aliyekuwa mpenzi wake Tina.
Yaani leo umekosa picha la bure. Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa?
Ya, kuna mahali nilipitia ndio maana nimechelewa.
Umekosa uondo wa leo.
Lina, mimi mambo ofisini tayari ninayo. Msihitaji hata urudie rudie. Au na mpya tofauti na Fauna na babake Tina.
Ka, ushapata?
Ndio, au ulikuwa unataka wewe ndio wa kwanza kuja kuniletea?
Shamjua huyo Sefu huyo anataka kuniingilia kwenye anga zangu. Tajua cha kumfanya. Ila huyu Sefu naona kabisa anaingilia kwenye fani yangu. Yaani chuma chake naona kinachemka. Je, nikamfuate huko nyuma.
Ni bahati mbaya shemu, naomba unisamehe.
Fauna, hakuna cha bahati mbaya, naona simsingishe shetani. Sasa hivi nimekaa nimegundua kwa nini ulikuwa unakuja hapo unanisisitiza nisimwache Tina. Mtoto mbaya sana wewe.
Makubwa haya. Kwa wewe wenzangu, kumbe mna mengi.
Fatma, unajua mtoto ni mpuuzi sana. Yaani alikuwa anakuja hapa ananishauri nimtafute Tina ili tuyamalize. Kumbe alikuwa na mambo yake mwenyewe.
Sina cha kujitetea shemeji, naomba unisamehe. Yashamwagika tayari.
Yaani wala sikufikiria kwamba wewe na Beni mtafanya haya mambo.
Yaani Fauna, wewe umenisikitisha sana kusema ukweli. Sikutegemea kabisa kwenye hili. Shame on you.
Embu ondoka kaendelee na kazi zako.
Endelea na kazi, umemsikia bosi amekwambia. Ah. See.
Salama uko tu kaka.
Ya, salama. Sijui za hapa.
Umeanza lini kunificha kaka? Hata kama ni aibu kwa familia, ni muhimu kuyaweka wazi.
Nani kakueleza hii? Na mimi sijakwambia bado.
Tina kaka. Na Fauna kanipigia simu kaniambia kila kitu. Kwa hiyo kwa hili nalijua kakaangu.
Hawa watoto wamenitia aibu sana. Yaani kuna muda natamani ardhi ipasuke.
Kaka, yaani ikiwezekana tafuta shehe tusome dua, maana mambo mengine ni nuksi tupu kakaangu. Pole kakaangu.
Mwaka huu hii ofisi tutaona mengi sana.
Lina na wewe, haya umeona nini humo ndani?
Yaani hadi naogopa kukuhadisia. Hey, natetemeka hapa mwenzako.
Yaani hapo ndo unaniachaga wewe. Haya, kwani huwezi kuniambia?
Sefu, hebu acha kiherehere. Kwanza leo umenikwaza wewe. Ndio nini kutoa mambo ya ofisini unapeleka huko nje? Tena siku nyingine namwambia bosi Ali.
Tupo.
Mtume leo kinaenda kuumana humu ndani.
Hivi Feti, umeamua kunionyesha nini mimi? Wewe hujui kama hii ni dharau ambayo imepitiliza kweli?
Hivi unajua Ali, mimi sikuelewi kabisa. Hii ni ofisi yangu. Kwa hiyo kwani kuna shida gani mimi kuwa hapa na Zeni? Eti Ali.
Unajua Fatma, unaelewa kabisa naongea kitu gani. Ila unaamua tu kujitoa ufahamu. Lakini
Hakuna cha lakini hapa Ali. Unajua kwamba ulinikosea sana. Nikikumbuka talaka tatu ambazo umenipa, naomba uniache na maisha yangu.
sawa. Ila kumbuka unifanyii fair. Yaani wewe unaamua kutembea na kitoto kidogo hichi kinanuka maziwa zaini.
Ali, nikukumbushe kitu. Mbona hata wewe umemuoa mzazi wa Zeni? Unafikiri mimi sijui?
Hivi Lina, mimi nimekwambia nataka chai au shobo tu.
Zeni, ujue mimi nakusikitikia sana eh? Kwanza mimi ni boss na hii ni ofisi yetu, kitengo chochote na kaimu.
Umenisikia Lina? Zoea hao hao akina Ash, mimi usinizoee kabisa.
Sema una moyo wewe, unataka kushindana na bosi Ali, mtoto mdogo.
Lina, hivi Kiswahili hauelewi eh? Hauelewi Kiswahili ni kubadilishia lugha, si ndio?
Unanichekesha kweli. Hii ofisi kila siku ina jambo jipya.
Hivi Lina, do you understand me? Eh? Hivi is your head, is your brain working? It's like you got nothing in your head.
Hapo kweli sijaelewa. Zeni, kumbe umesoma eh?
BFF, una nini kinakusumbua? Hebu niweke wazi.
Yaani acha tu my dear. Yaani naona kabisa sasa hivi sitoboi.
Una nini kinakusumbua? Hebu niweke wazi.
Hata sielewi shoga yangu. Yaani hata sijui niende kwa nani. Beni namhitaji na Ziani pia namhitaji.
Yaani shoga, ndo nakwambiaga. Kumbe unatakaga vita vipya bila sababu ya msingi. Kwa nini usitulie na hali tu peke yake?
Zizi, huyu alitalimisha mkinai muda tu. Yaani isingekuwa hiki kiumbe mimi wala.
Kweli nimeamini hujui nini unataka. Maana sio kwa kuhangaika huko.
Basi naomba nishauri mwenzako.
Aku alikwambia nani mapenzi yanashaurika? Mapenzi hayana hata ushauri shoga yangu. Tafakari mwenyewe kwenye kichwa chako kisha uchukue hatua.
Ali, mimi najua unaumia sana. Ila tu inabidi uzoee na uvumilie. Kwa sababu mimi ni mwanamke, nina hisia na pia ninahitaji mahusiano.
Ila Feti, eh? Mbona umefanya kwa haraka sana katika hili? Si univumilie kidogo.
Ali, mimi nakuelewa sana. Ila mimi na wewe tulikuwa tunapotezeana muda.
Really? Hebu sema tena, sijakuelewa.
Narudia tena. Ulinipa talaka hizi 3. Kwa hiyo kisheria ya dini mimi sio mke wako tena. Natakiwa niolewe na mwanaume mwingine aniache ndio wewe unioe. Kwa sasa tufanye kazi za watu tumalize. Hayo mambo mengine tutaongea siku nyingine.
Sawa. Mimi nimekubali matokeo. Sina jinsi.
Besti, mimi naenda.
Mbona mapema sana?
Sio mapema my dear. Nataka nipite ofisini kwa Ali.
BFF unapenda ekaeka wewe. Yaani mimi nilifikiria sasa hivi ukitoka hapa moja kwa moja nyumbani na kwenda kumpikia mumeo. Lakini wewe uko kwenye mianjo yako tu.
Zizi, mimi kwa sasa sina cha kupoteza. Yaani tu niwe mkweli kwako. Kwanza huyu mtoto nishajifungua na mwagia Ali, mimi naendelea na mionjo yangu.
Mimi yangu macho tu shoga yangu. Ulipo wewe na mimi nipo. Yaani kama bendera tu ufuata upepo. Ikienda mashariki nipo, ikirudi kaskazini nipo.
Haya bwana, baadaye. Wacha niende.
Haya, kwa heri. Yaani dada huyu anachokitafuta. Hivi wanawake wengine wakoje? Mbona hataki kutulia? Yaani huyu mwana kulitaka ndo atalipata. Analitafuta kinguvu. Yaani haeleweki nini anakitaka. Ali anamtaka, Beni anamtaka, Zeni anamtaka. Yaani yupo yupo tu haeleweki. Jamani. Hakuna wanawake wengine wanapenda mabalaa nyinyi, wanapenda matatizo. Ami ushoga utanishinda. Au ushoga kazi jamani. Mtu unamtetea, unamfichia maovu lakini bado. Zena kanishinda tu.
Madam.
Sefu, vipi upo?
Nipo madam. Sema umenisusa madam wangu.
Amna, mimi nipo. Vipi, kuna mpya gani hapa?
Bosi. Mpya mpya ni nyingi. Leo yenyewe pametokea varangati hapa. Hey. Fauna ameabananga acha tu.
Sijakuelewa. Yaani kabananga kivipi? Kabananga nini?
Yaani madam, nipe tu kibarua changu kuendelea kuwa cha wako, nikupe info za hapa ndani.
Yaani Sefu bwana. Sawa, nimekuelewa. Sasa mimi naenda kuonana na Mister, afu nikitoka tutaongea.
Naomba usisahau madam, si unajua mtaani njaa kali.
Sawa, wewe usijali. Mimi nikitoka wewe nione, sawa?
Sawa madam.
Hello babe.
Hello sweetheart. Hivi Zena, kwa nini unakuja kazini bila taarifa? How many times I have to tell you this?
Jamani babe, kwa mimi sina haki ya kuja ofisini au?
Nisikilize. Utawala hapo umebadilika. Sawa? Naomba uheshimu hilo.
Sawa, nimekuelewa babe. Nitafanya kile unachoniambia.
Alafu simu si zipo. Kwani sio tunapigiana? Eh? Nipigie uniambie unakuja mpe wangu.
Babe, nimekuelewa. Alafu unatoka ofisini saa ngapi? Kuna sehemu nataka unisindikize nikale.
Mpenzi, kwani usinipikie chakula kizuri cha nyumbani? Eh? Sitaki kwenda kula kwenye hoteli tafadhali.
Yaani babe, bora tu nitafutie mdada. Yaani hapa najisikia kuumwa, nimechoka.
Sawa. Give me 10 minutes, sawa? Nimalizie kazi zangu alafu tutaenda. Okay?
Umetaka maziwa, nimeenda kuletea, umeweka pembeni, haunywi.
Zen, yaani moyo wangu hauna amani kabisa. Yaani kama kuna kitu na kifosi lakini siko sawa kabisa yani.
Feti. Hizo ni hisia tu au upendo wako kwangu haumaanishi?
Hapana my love. Yaani kuna hali kama naipitia hivi.
Yaani nakosa furaha.
Feti, wewe nikwambie kitu kimoja. Acha kumweka Ali kichwani kwako na hii itakusaidia sana. Sawa?
Zeni, Ali mimi ni mume wangu. Yaani na kumtoa kichwani, yaani ni ngumu sana.
Feti. Yaani bado tuna matumaini na Ali na ameshakupa talaka tatu.
Makubwa haya. Haya mwenzetu, kulikoni? Umekuwa jini? Umeingiaje ingiaje ndani kwangu?
Baby, wewe umenipa funguo mwenyewe jana au kwa umelewa?
Hata kama funguo nimekupa mimi mwenyewe. Simu zipo, ulishindwa tuwasiliane? Ungenipigia hata simu basi. Nini maana ya simu?
Mimi nilikumisi bwana, nikaona nije hapa, nimeshindwa kuvumilia. Kwa naondoke hapa.
Usiondoke. Vipi? Kwanza umeshakula?
Hamna, sijakula.
Ngoja nikakupikie chapati na maharage yetu yale ya kukata, yale ya Tanga yale. Unajua eh?
Na kweli nimehamisi maharage ya Tanga kinoma. Sijala muda mrefu. Kwanza nitakula, alafu baadaye naenda kula.
Ala.
Lakini nikikuangalia wewe, sioni kama umelizika na mimi.
Kwa nini nasema hivyo Feti?
Zeni, mimi najua maisha. Yaani kuna vitu huwezi kumdanganya mtu. Lakini nikikuangalia machoni mwako, kama kuna mtu unampenda na sio mimi.
Kama issue ni Zena, Zena mimi ni mzazi mwenzangu. Na siwezi kumtupa wala kutengana na wewe mwenyewe unalijua hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nilikuwa naomba tuendeleze hii game ili tupime hali upendo wake kwangu.
Lakini Feti, ipo siku hizo game zako zitakuja kutoka kwenye hatari, unajua?
Yaani Zeni, Ali hawezi kufanya kitu chochote kile. Wewe kuwa na amani.
We naye hebu kula mwenyewe sasa. Nimekulisha mpaka chakula kinaisha.
Baby, unajua una mapenzi sana. Kwa nini usiolewe?
Acha kunichekesha Ashi. Wakunioa huyu yuko wapi jamani?
Si mimi hapa baby.
Nisikize nikwambie. Hebu maliza chakula hiko na uende ndani ukalale. Maana najua hujui unachokiongea. Hivi unajua maana ya ndoa kweli wewe? Au unaongea tu?
Baby, mimi unajua mimi sipendi dharau. Sipendi dharau kiukweli na nishakwambia.
Sio kwamba ninakudharau, bali nakwambia ukweli. Ashi, wewe huna kipato cha kumuoa mwanamke na kumweka ndani. Mimi huwezi ukanioa ukaniweka ndani. Utanipa nini?
Sawa, fresh, mimi nimekuelewa. Wewe unataka kutafuta shari tu nakuona. Na naacha nakuona mwenyewe.
Sasa nisikilize. Maliza iko chakula chako. Alafu kisha hapo twende kule ukakilipie. Yaani kama jinsi ulivyokula. Kama ulikula kidogo basi utalipia kidogo. Lakini kama ulikula kingi, babangu, jiandae tu kulipia vingi.
Unachekesha eh.
Hebu na wewe tuliza hilo wengi lako. Hii nyumba haina hata mtu, kwa hiyo hebu acha aingie.
Sasa huyu Boko atakuwa ameenda wapi?
Mimi na wewe wote hatujui, kwa hiyo ship kelege.
Ndo nini sasa?
Sefu, acha kelele. Boko anaweza akatokea hapa yani kama mzimu. Hey, shauri yako. Mimi hapa nimejiandaa kwa lolote.
Yaani mimi ninachojiuliza huyu Boko atakuwa yuko wapi? Au atakuwa amerudishwa rumande nini huyu?
Nenda kaniulizie kwa zizi wako, maana yeye ndio alompa umbea.
Kwa nini usiende kumuuliza wewe?
Kanifika.
Hapa. Ah, jamani jamani. Kumbe vitu kama hivi naona unamfanyia Ashi kumbe.
Baby, naomba unisikilize kwa makini sana. Huyu jamaa mimi simuelewi, namuonaona tu anakuja anatoka, yani ni nani huyu? Mimi simuelewi humu ndani huyu.
Babe, achana naye. Wala hata asikuchanganye. Akimaliza hapo ataenda zake kulala.
Mimi sijazoea mambo kulala watu watatu bana.
Sefu, sema shida yako iliyokuleta. Ukimaliza hapo urudi kule kwa yule kiroba chako cha mkaa.
Unaitwa na Boko.
Mtume roho yangu.
Nisamee bana zizi la ng'ombe nakutania. Ah, Boko hayupo. Mimi mwenyewe nimekuja hapa namuulizia.
Alafu ujue Sefu, sipendi kabisa kupimwa imani ujue.
Watu kama hawa kupigwa makonde, hakuna kuwachekea.
Babe, hasa unampiga nini hapo? Si kamba tu huyo. Mimi sitaki kesi ndani kwangu, achana naye huyo.
Mimi nilikuwa nakutania tu jamani.
Sasa kama unatania, huku Boko hayupo. Rudi kule kwa hiyo kiroba chako cha mkaa.
Alafu ulimwambia Boko mimi na Lina tupoje?
Sefu, sihitaji mada na wewe wala mjadala na wewe. Sihitaji kuzungumza na wewe sasa hivi. Naomba chapa lapa, nyanyua kila kilichokuwa chako. Ondoka Sefu, sikutaki.
Haya yote umeyataka wewe mwenyewe. Unakusanya mijanaume michizi huko unaileta ndani.
Alafu na wewe jiangalie ujue.
Nijiangalie nini bwana, usiambie ukweli.
Morning love.
Morning. Umeamka poa?
Nimeamka poa. Sijui wewe usiku wako ulikuwaje?
Ya, usiku wangu ulikuwa mzuri sana.
Kulikoni leo? Mbona umeamka mapema hivyo?
Ya, nilikopo na kikao na mzee Manu. Sema yamepitia mjini. Ila amesema atakuja huko. Acha tu. Yaani Boko hajulikani mpaka sasa hivi. Yaani hapa ndio ananitia wasiwasi. Na ukute baba ndio anataka tuongelee hilo swala.
Boko hajulikani alipotoka lini?
Mimi naenda kazini sasa, tunafanyaje?
Kwa hiyo
Fanya mpango wa nauli basi.
Ash, hivi unajua unanichekesha sana wewe. Yaani wewe penzi upewe bure usiku kucha na bado tena na nauli juu unataka. Ah, wewe mtoto wa kiume jishikilie, kuna gesti na jela.
Ila kinapenda kukopa kopa kinoma yani.
Ah. BFF, karibu.
Asante. Mambo.
Poa poa. Poa baadaye.
BFF. Kulikoni? Mbona macho kodokodo?
Ah, shoga yangu. Yule kijana kama namfahamu, yani sura yake sio ngeni kwangu.
Haya, unafahamu kivipi?
Zizi. Kwa hiyo siku hizi uniamini kabisa? Ha, sasa yule kijana, mimi na kijana kama yule pina wapi jamani eti? Nitamweka wapi mimi yule?
Haya bwana, tuachane na habari za huyo kijana. Haya, tuzungumzie ya kwetu. Niambie sasa shoga yangu.
Yaani hujaondoka tu. Mbona unakuwa kama ruba wewe?
Mzee, mimi sijakufuata wewe hapa. Mimi nimemfuata Lina.
Sasa nani kakwambia Lina anaishi hapa? Au unaleta ubaibai tu hapa?
Sasa mwanangu, wewe mtoto wa kiume na mambo ya ubaibai wapi na wapi?
Hasa kipi kipi hapa? Ubabai maana yake ubabaifu. Hebu chapa hapa bwana huko.
Kwa mwanangu kuingia ndani kuniitia Lina, wewe unaona kazi gani?
Hivi Ashi, unajua mimi nakuheshimu sana wewe. Unajua nakuheshimu? Hayo mambo yako na mapenzi sijui na Lina, pelekeni huko huko, sio hapa kwangu. Na ukijichanganya mimi naweza nikakudhuru wewe.
Bro, huwezi kunifanya chochote. Yaani usinitishe wala usinichukulie poa, huwezi kunifanya chochote. Kama unaweza kufanya chochote, nifanye chochote ambacho wewe unahisi kwamba unaweza kunifanya. Huwezi kunifanya chochote, usinitishe kwa chochote. Wewe unapigwa mpaka na wanawake. Wewe yakanyage tu afu utaona mimi ni nani. Wewe piga ngumi, jipige mwenyewe, lakini nishakwambia hapo huwezi kunifanya chochote. Mimi nimemfuata Lina, wewe kanitie Lina ndani hapa. Namtisha tisha, namtisha tisha nani hapa?
Kaka, yaani usiku kucha sijalala, nilikuwa nakutafuta wewe. Na hapo unaponiona nilikuwa naelekea kituo cha polisi kutoa taarifa.
Mimi ni mtu mzima dada. Kwa ninayopitia nahitaji muda mwingi kuwa mwenyewe.
Kwa hiyo usipoonekana sisi tusikutafute, si ndio?
Dada, usinilishe maneno dada yangu.
Vibaya hivyo. Hizo aibu tunazo wote. Naomba tuende nyumbani tukaongee kama familia.
Mwanaasha, mimi ni mtoto wa kiume. Na ukiona jambo limenifikia shingoni, yani hapo nimefika mwisho kabisa.
Oyashi, hapa Feti anakuwa anakuja mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo inabidi ujue hizo ratiba.
Usijali sana. Mimi naelewa pia kiuhalisia hapa niko feti. Kwa usiwaze.
Uko sahihi kabisa, wala hata hujakosea. Na pia shukran kwa kunielewa.
Kingine wewe unajihofia tu. Mimi sasa ninajua sana maisha.
Basi sawa, jiandae basi twende job, maana tunajua time yenyewe sio rafiki.
Wewe. Jebu uongo mwanangu. Mimi nimechoka hapa kinoma. Nimetembea kwa mguu kutoka huko mpaka nafika hapa.
Sasa ungesema sasa nikutumie au kama vipi ungechukua hata bodaboda.
Mimi nimekuja hapa nimefanya kama kubahatisha tu, kwa sababu nilijua utakuwa ushaondoka kazini.
Basi sawa, we take a nap kama 2 hours hivi. Mimi nitampigia Feti nitajua nampanga nini.
Poa, haina noma.
Unakumbuka mara mwisho nilikushauri nini kakangu?
Sikumbuki kitu. Kichwa changu kinawaza hatima ya mabinti zangu tu.
Nilikushauri tusome dua. Unajua kuna wakati Allah anakupitisha kwenye mitihani ili mradi tu umkumbuke.
Nimekusikia dada. Tasoma tu hivi karibuni.
Basi twende nyumbani, ukaoge, upumzike kakaangu. Kaka, umenisikia kweli? Kaka, hebu amka basi twende nyumbani.
Dada, mimi sio mtoto mdogo kusema nitapotea. We nenda.
Yaani nakushangaa, sijui nguvu ya kula unaitoa wapi.
Lina, kwa mwili huu jamani. Tena nisile. Awe unitakii mema mimi.
Kwa hiyo unapata hadi hamu ya kula, sio?
Bwana. Lina, usinisimange. Unajua kabisa naweza nikahamia mtaa wa pili huko.
Sefu, naomba usinikwaze tafadhali. Yaani hapa namwaza mume wangu Boko, sijui atakuwa amempeleka wapi. Maana haijawahi kuwa hivi.
Ah. Kwa hiyo unataka Boko arudi aanze kukupiga mabao eh?
Yaani una bahati tu hapa namwaza mume wangu. La sivyo ningekukung'uta wewe.
Sasa safari ukinipiga sirudi. Nabaki kuko kwa Zizi.
Usinitajie hilo jina Sefu.
Mama. Lina, umeniponza. Unajua nataka kazini?
Hatoki mtu. Yaani mpaka Boko arudi tuongee vizuri.
Ah.
Mtoto una haya wewe. Yaani kuniona tu unanikimbia. Hivi ni adabu ya wapi hiyo?
Shikamoo mama.
Shika na wewe upate yako. Hivi wewe mtoto ni maisha gani unaishi kama una wazazi?
Bi mkubwa, mimi niliyajua haya. Na ndio maana mimi nataka nikimbie tu. Sababu nilijua tutaanza kunisema sema.
Kukusema lazima. Mtoto gani kigego wewe? Yaani mimi nina mtoto mmoja tu kama Mboni, lakini unavyonitesa.
Yaani bi mkubwa, mimi ndio maana nitaka kucheza tu. Sababu mimi mahubiri haya mimi siyapendi bwana.
Sasa iko hivi. Nakutaka nyumbani kesho, maana nina maongezi na wewe.
Sawa. Nimekusikia. Mimi naomba niende tu.
Jamani, kweli mimi nimezaa. Yaani wenzangu wanazaa watoto lakini mimi nazaa kokoto. Yaani huu sio mchango. Na ningeendelea kukaa nao kutumboni ungenitoa roho. Mtoto gani asioeleweka, asiosikiza mzazi wake lakini.
Aka.
Ulitaka kutoroka eh? Hivi unanichukuliaje mimi?
Lina, kwanza mimi njaa inaniuma bana. Hapa yenyewe natetemeka.
Haya. Aya, twende ndani nikakupe chakula. Si una njaa?
Ah. Mimi chakula hiko mimi sikitaki. Nije nifie kwenye vifua bure.
Wewe una njaa. Tutakaa humu ndani mpaka Boko arudi.
Lina. Lina, unajua tunajichimbia kaburi letu si wenyewe hapa.
Yaani hapa uendi popote my dear. Njoo hapa nikupakate ulale.
Yaani bwana mimi mateso unaonipa hata sio saizi yangu kabisa. Mpaka nishaanza hata kumkumbuka zizi wangu.
Huyo ndo huyo aliotuchomesha uzizi wako.
Nalia.
Pole.
Nalia.
Pole Sefu.
Feti, naomba nipishe. Nataka kuonana na Ali.
Ali hapa hayupo. Alafu hii ni ofisi yangu, naomba tuheshimiane.
Sijakufuata wewe hapa binti, sawa? Nimemfuata mume wangu.
Kumbe wewe sio muelewa eh? Zena, hii ni ofisi yangu. Pili, hii ofisi ina mipaka yake. Na huyo Ali unaosema mume wako sijui nani, sijui nani, humu ndani ni mfanyakazi kama wa kawaida tu, si unanielewa vizuri? Na kama mnakutana, naombeni mkakutane huko huko, sio ndani ya ofisi yangu.
Hivi unajua mapenzi yanakustress sana eh? Mpaka nakuonea huruma my dear.
Zena, yani mimi sitaki matatizo na wewe. Sitaki matatizo na wewe, na wala sitaki unione mimi mbaya. Kwani mtu akikwambia huwezi kuelewa, naomba uondoke.
Nimekwambia siondoki hapa mpaka nionane na mume wangu.
Ningeweza, ningeomba wazazi wangu wanifuate kwa Alina. Ningeweza, ningeomba wazazi wangu wanifuate kwa Alina. Kwani mateso nayopata ni kama nimetelekezwa duniani. Sefu mimi najikongoja, kwa Lina najikongoja.
Lia, imba, cheka, garagaza, lakini mwendo ni ule ule.
Mbona unakuwa huna huruma we dada? Mimi njaa inaniuma hapa yani
Nikuache uende kwa Zizi? Hapana, kwa kweli.
Siendi kwa Zizi my love, yani nahisi njaa mwenzako hapa, yani utumbo unacheza kiduku tu ndani.
Hapa hautoki, hauondoki kama unabisha hapa.
Haya mateso bila chuki sasa.
Kwani Feti wewe una nini eh? Yaani kila ukiniona unataka ligi na mimi, wewe una matatizo gani eh?
Kwani wewe sio muelewa my dear eh? Nimesema sitaki uingie ofisini kwangu.
Sijakufuata wewe hapa, nimemfuata mume wangu na shida na Ali na so wewe.
Ali, sitaki kurudi kule nilipotokea. Lakini Zena, mbona sio muelewa?
Ona alivyokushuka. Si ulisema Ali hayupo? Aya, huyu nani?
Zena my dear, hii ni ofisi yangu. Huwezi kunipangia mimi nifanye nini, niache nini.
Fatma, samahani kidogo, sawa? Naomba nizungumze naye. Give us space, sawa?
Sasa wewe lala, nikimaliza chakula sihangaiki kwenda kukitafuta.
Nimeishiwa nguvu jamani, mpenzi wangu, naomba unisaidie.
Kalagabao safe. Yaani lala, endelea kulala. Nikimaliza chakula ole wako nisumbue. Wewe mbona unakula kama unakimbizwa? Mbona chakula kingi hiki jamani? Eh? Hebu kuwa mstaarabu jamani.
Usinisimange basi muda wa kula au jamani.
Ngoja ninyamaze, maana wewe unalo hilo unalolitafuta.
Na basi nimenyamaza.
Na ule umalize tunde kazini.
Kazini muda huu? Ah, muda ushaenda bwana.
Haya, utabaki humu ndani na kufungia, alafu boko akukute humu.
Basi naenda. Naenda jamani.
Hivi mbona Zena unapenda kunizalisha sana? Unakuja kufanya nini hapa lakini Zena? Eh? Mimi ni mfanyakazi wa kawaida. Utaniletea maneno maneno hapa please. Naomba uache hizo.
Babe, ile ilikuwa ni ya kwako. Kwa hiyo mimi na haki ya kuja hapa kukuona.
Haki hiyo saizi hauna. Tafadhali naomba unielewe.
Sawa. Ila babe, Fatuma tu bado anataka ligi na mimi. Ndio maana anafanya hayo yote.
Nimekuelewa. Nitajaribu kuongea naye.
Mume wangu, naomba uongee na Fatuma. Umwambie kwamba mimi ni mke wako. Inabidi anipe heshima yangu.
Sawa, hakuna shida.
Sawa.
Nitaongea naye, okay? All right.
Aya, bye.
All right, see you.
Nani huyu ananipigia tena sasa hivi jamani?
Ndio nyenye mnaopishana na pesa. Kama umeshinda bahati nasibu je?
Mbona kama ndo namba hii? Nani huyu anapiga?
Hello. Naomba mje ofisini haraka na kikao na nyie wote wawili.
Mbona kama shemeji Bokelo huyu?
Sirudii mara mbili, maelekezo yangu yafuatwe.
Tumekwisha jamani. Kaa!
Anatuhitaji ofisini kwao sasa hivi?
Weka na roho tu juu. Sasa hivi anatuhitaji ofisini kwao kwa nini jamani?
Wewe ndo umeniponza wewe sasa hivi. Yaani umemtaja taja sana na wewe huyo. Ah.
Sitaki lawama.
Punguza stress. Kwani bado una kisasi na Zena? Nakumbuka umesema ushamsamehe tayari. Eh? Na sasa hivi ushapata mwanaume. Shida iko wapi?
Ali, naomba unisikilize kwa makini sana. Yaani moyo wangu una kidonda ambacho hakijapona. Kwa hiyo nakuomba umwambie mkeo akae mbali na mimi. Nakuomba sana sana sana.
Ni makosa yangu, lakini nitajaribu kuongea na Zena ili aweze kuelewa Kiswahili.
Na kama mapenzi nimewaachia, nini shida?
Sawa. Nimekuelewa vizuri sana. Mimi naomba tu just relax, uendelee na kazi zako kama kawaida.
Okay, sawa, nimekuelewa. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Lina bwana, mimi naona tu hapa tujisalimishe. Kwa sababu tukiendelea kukaa hapa tutaonekana tuna kiburi.
Kiburi mwenzake jeuri. Wewe tulia tu.
Yaani mimi naona kabisa unavyoenda kunitoa chambo Lina.
Mimi ndo nimekutambulisha, nimekuleta kutoka Pongwe na mimi ndo nitaye kubadilikia. Kwa hiyo usinitibue.
Yaani wewe mzazi wako aliokulea kweli kala hasara hapa.
Sefu, wazazi wangu wamekula hasara eh.
Ah, Lina usinilishe maneno mwenzako. Mimi naimba zangu tu nyimbo hapa.
Hivi nani alituma turudi hapa? Sisi tulishaondoka.
Mimi mwenzako bendera fuata upepo. Kwa hiyo wewe twende tu.
Hey. Wazeni. Wazeni. Da, tumezingua kinoma. Unajua tumechelewa mwanangu.
Usijali mwanangu, mimi nilishaongea na Feti nikamwambia kwamba nitachelewa.
Sasa lakini umejiombea wewe tu, vipi kuhusu mimi sasa?
Wewe usiwaze mwanangu, wewe si tunaingia wote pale na hamna noma yoyote.
Wewe, mwanangu wazeni unachukulia poa kinoma. Unajua Feti wiki yote amekuwa mbogo. Anaweza akanizingua pale unajua.
Ash, wewe usiwaze mwanangu, wewe sisi tunaingia pale. Tunaingia wote. Muhimu tu ili swala lisijirudie tena.
Poa basi, wewe jiandae.
Ungeniamsha sasa mzee wangu.
Hivi unajua mimi namuelewa sana Feti, eh? Na ukizingatia sasa hivi ile ofisi ni ya kwake, tena ya kwake peke yake. Alafu Ali hana share hata kidogo pale sasa hivi. Na kuomba Zena, usije ukamtia mwenzio kwenye matatizo.
Yaani mwenzako nachanganyikiwa. Hivi unajua hata kinachonipeleka huko mimi sikielewi.
Tatizo lako wewe, nikisema nikupe ushauri, unanichukulia kama mimi nakuchukia vile. Lakini sio. Maana yangu ni kwamba usije ukamtia Ali kwenye matatizo makubwa. Na kujua Zena vizuri sana.
Zizi, mimi nachanganyikiwa. Hata ninachokitaka sijui ni nini. Kama hali Fatuma kaniachia, lakini bado.
Baki hivyo hivyo kutokujielewa. Na kuna ule msemo unaosema ukienda lesi Utakosa mwana na maji ya moto. Cha kufanya, umchezo unahitajika uende taratibu. Yaani inamaanisha kwenye safari yako unatakiwa hatua hatua, kama kinyonga au jongoo, utachagua wewe. Yashamwagika, kamwe hawezi kuzoreka. Sijajua, lakini cha kufanya na kuomba, akija Ali, jaribu kumuomba radhi kwanza.
Haya sawa, ngoja tuone utakavyoenda.
Ya, ni kweli kwa sababu mumeo ni mwelewa sana na anamuelewa, huwa anapenda kuelewa. Kwa hiyo na imani atakuelewa vizuri sana.
Sawa.
Mume wangu vipi?
Salama tu, habari za huko? Shemeji vipi, muona hivyo?
Wewe si unasalimiwa eh? Mbona unatetemeka hivyo? Una njaa au?
Alafu kuwapigia simu mje. Mbona umekuja umevaa hivyo? Ndio mavazi ya kuja kazini? Ah, rudi kwanza nje, nataka niongee na mke wangu.
Wewe, haya nenda.
Unajua mke wangu, nimekuita nataka uje uongee na mzee, maana leo yupo. Nataka uniombee msamaha mke wangu. Maana baba yangu nimemkosea sana.
Hichi ndio ulichotuitia sio?
Kwani si nimetoka kuongea sasa hivi hapa kwa hicho ninachokuitia, afu unaniuliza tena swali?
Mume wangu, mimi baba mkwe hata sijamzoea.
Nisikilize. Wala usijali maswala sio mpaka umzoee wala nini. Mzee wangu yeye anasikiliza sana watoto wa kike. Sio wifi yako Feti anavyosikilizwa na kupendwa.
Sawa Boko. Lakini mimi sikuahidi maana
Kaka, tokea nilivyotoka nusu saa imeshapita. Hadi sasa hujala. Nini jamani, hao wataka kujitia maradhi?
Chakula hakipiti kabisa.
Unatafuta maradhi mchana kweupe na unajua kabisa mimi ndo akunipa eka eka kakaangu.
Unajua nini dada? Heri Zena. Najua ni sehemu gani yupo. Ila Tina anapitia wakati mgumu sana na sielewi nifanye nini dada yangu.
Sasa mwambie Tina aje kuishi hapa kakaangu, asije kupata matatizo bure.
Hapa nawaza kurudi naye nyumbani. Naona maisha ya daa amemkataa mwanangu.
Yaani Fauna ni mshenzi sana. Yaani leo nimempangia nikamnywe bia hizi mbili, nikamchambe kisawa sawa.
Usipoteze muda wako dada yangu. Wewe achana nayo, mimi nimekubaliana na yote.
Baba, ndio maana mimi sikutaka kukuambia kabisa yani. Ndio nini hiki sasa? Lakini baba, hakuna siri katika hii dunia. Yaani mimi nilijua utakuja kujua ukweli wote.
Kiukweli umenisikitisha sana. Sikutegemea kabisa kama ungeweza kunificha siri kubwa kama hii. Yaani unapewa talaka tatu.
Alafu unakaa kimya. Kisha unamwacha Ali anatumia mali zangu kule tena na mtu mwingine. Wewe una akili kweli?
Lakini baba, mimi na Ali tunapendana sana mzee wangu. Naomba unielewe.
Mnapendana? Mnapendana nakupa talaka tatu. Alafu unasema mnapendana? Hebu amka binti yangu. Sikia. Machozi yako yakusaidii chochote. Naelewa kuwa umenivunja moyo sana. Na umenifanya nikose kabisa imani na wewe.
Baba.
Ash, Ash. Mbona leo umechelewa kazini? Yaani humo ndani kumewaka. Hey, pamoto leo.
Madam kafika au?
Usinichekeshe. Yaani humo ndani sebleni kuna Boko, Fatuma na baba yao, yaani familia kiujumla.
Mbona unanitisha Lina, kwani nimeuliziwa?
Ongea na mimi vizuri, la sivyo na kuchoma.
Sikia basi. Lina, mimi sijazingua.
Sijakusikia vizuri?
Mimi sio kwamba nimezingua na au nimetaka leo kuchelewa. Nimepita kwako pale lakini Sefu kanizingua kinoma.
Sefu kakuzingua.
Kazingua nikanitimua pale kama mbwa yani. Sasa mimi sina kwambiaga yule jamaa ameosha, unaona kama namuonea.
Hilo niachie mimi, nitajua cha kumfanya.
Kaka, mimi naomba kula kwanza alafu mambo mengine yatafuata.
Sawa, nitakula. Ila naomba swala la Fauna achana nalo kabisa. Sitaki matatizo na waja mimi.
Kaka, yaani hata unikataze vipi? Mimi swala la Fauna bado ninalo. Na siwezi kumwacha kwa sababu yote unaopitia kwa sababu yake.
Mwanasha, tatizo lako mbishi sana.
Nisamee kaka. Wala sitamfuata. Naomba ule, maana nimemwita shehe tuje kusoma dua.
Kwa nini usinisikilize mimi kaka yako? Utaniua kwa presha jamani.
Nisamee kaka yangu. Mimi sitamfuata tena. Naomba ule, maana nimemwita shehe aje kusoma dua. Naenda kumfuata kwa ofisini kwake.
Baba, naomba unisamehe. Mimi na Ali tunapendana sana.
Sikia Feti. Mimi sio mwenda wazimu. Nina akili timamu. Namtaka Ali hapa. Nina maswali yangu nataka kumuuliza.
Bado hajafika ofisini mzee wangu.
Kwa hiyo hata muda wa kuja kazini anajipangia, si ndio? Au anajua bado ana bado zile 40%.
Hapana baba, Ali sio kawaida yake. Kute kuna shida tu imempata.
Sikia Feti. Acha kumtetea Ali. Muda wa kuja kazini unajulikana.
Hapana baba, mimi natamani tu ujue kwamba mimi nimeshatambua makosa yangu.
Ninamtaka Ali hapa mapema.
Ikiwezekana mpigie simu.
Apokei simu.